Naitwa Musa binti Simba. Watu wengi walikishangaa jina langu hili. Kwa nini Musa binti Simba? Mimi nililelewa na bibi yangu binti Simba. Sikupata malezi ya baba wala mama. Na huyu ni mke wangu anaitwa Nuru, na huyu mtoto anaitwa Sifati, na hii ni hadithi yetu.
Mama! Mama! Mama!
Asfati nini?
Samia kanipiga.
Kakupiga? Nyanyuka. Nyanyuka twende, twende, twende. Na. Wewe mkomeshe mdogo wako akome kumpiga mwanangu. Naona ananizoea sasa eh?
Sasa ndio ufoke kiasi hicho? Jamani, kwani wewe huwezi kuongea kistaarabu? Halafu hawa ni watoto, huwezi jua nini chanzo.
Sihitaji kujua hilo. Tena mkanye mdogo wako. Akirudia tena sitokuja hapa. Nitajua nini cha kumfanya. Chana wewe.
Habari yako mume wangu?
Mtoka wapi?
Kwa kina Samia, Samia alimpiga Asfati.
Chanzo nini hiko?
Mimi nilikuwa nacheza vijiti, Samia akaja akanichukulia vijiti vyangu, akampiga bao la mkononi, akanipiga miguu ya mgongoni.
Hivi Nuru, kwa nini unanidekeza mtoto huyu?
Lakini mume wangu Musa, huyu ni mtoto wetu, lazima anapopata na tatizo tujali.
Mtoto wetu sio? Nakueleza jambo moja Nuru. Mtoto huyu unavyomlea, ipo siku utajuta. Huo utu wako huo utakuponza. Chipalika chipwali. Yaani Mohamed huyu ndio kutuletea kisimu hiki. Maneno kweli. Yaani watu wa mjini muda mwingine sisi sijui wanatuonaje. Akia Mungu. Mungu na shetani ndio maana wamekuwa tofauti kweli kweli. Kumbe kuna game ya ni nyoka huyu. Asalale. Hebu nianze kupapasona hapa. Kuna muda mwingine mambo ya shamba haya inabidi upate upendo huu.
Baba, samahani.
Mtoto huyu analeta uchawi mapema kweli kweli.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Natumai Nuru ana maagizo yangu. Naomba uniitie.
Wewe nani?
Nuru ananijua.
Wewe Nuru. Nuru wewe. Nisikilize Nuru. Sitaki kusikia jambo lolote kutoka kwako na kelele, unanielewa hapo? Unanielewa? Huyu mtoto lazima aende kwa mama yake.
Musa, kumbuka huyu ni mtoto nimemleta. Na nimemlea toka mdogo Musa. Mama yake kamwacha toka mdogo. Nimemnyonyesha kwa ziwa langu hili Musa. Naomba, naomba, naomba nibaki naye.
Mkumbavu mkubwa wewe, Chipalika Chipwali. Unaongea nini wewe? Mtoto huyu mimi nanchukia si maelezo. Alafu nachotaka kukwambia, huyu lazima aende kwa mama yake. Mama yake ni yule ambaye alimweka tumboni miezi 9 na akanzaa kwa uchungu. Si wewe, wewe lezi tu, hata mimi ningelea mtoto huyu.
Musa, hapana. Nakuomba, nakuomba.
Mimi siwezi kufanya ujinga wa namna yoyote. Kwanza mkumbavu na kuchukia sana. Yaani tangu ulipojifungua mtoto wangu kwa bahati mbaya, hukutaka tena kuzaa kwa sababu ya ng'ombe. Mjinga sana wewe. Nisikilize ninachosema hapa, Chipalika Chipwali. Kama mimi Musa binti Simba sitaki kuelewa chochote. Afande, kamata ng'ombe ipeleka kwa mama yake huko.
Hapana, hapana, afande. Musa, mume wangu. Naomba niachieni mwanangu jamani. Niachieni mwanangu jamani.
Dunia.
Mwanangu.
Mama! Mama!
Musa, yule ni mwanangu. Nimemlea toka mdogo mume wangu. Nimeachiwa kila kitu kumlea Musa. Naomba mrudishie mwanangu. Musa, Musa mume wangu. Naumia. Naumia Musa. Nampenda sana. Musa.
Nuru, Nuru, Nuru. Safari ya namna gani hiyo? Kwa hiyo ndo utake kusema ukweli nilikazungumza, ndo unataka safari hiyo? Nuru, likanionea kweli mimi. Mimi mtoto wa masikini, na ukweli lazima nizungumze pale unapohitajika. Nuru, mapenzi ndo anakifanya wewe uondoke kwa ajili ya mtoto yule. Hivi umesahau yote tulikayapitia nyuma huko, mapambano nilikayapitia mimi. Nuru, mimi nakupenda na moyo wangu huu ulipambana kweli kweli juu yako. Moyo wangu huu ulifight kwa sababu yako Nuru. Leo hii mimi kukuleta hapa kwenye kibanda cha Binkubwa, Mariamu binti Simba, kwa sababu yako, lakini wewe ulikayasahau yote. Nuru, kumbuka mtoto wangu ulikanzaa, bahati mbaya alikafariki, lakini mimi nilikapiga moyo konde kwa sababu nilikuwa na upendo wa kweli kutoka moyoni. Nuru, nilikakupenda kipindi ukaa na ujauzito. Mimi nilikajitoa kila kitu kwa sababu nilikajua siku moja mimi naenda kuitwa baba Musa binti Simba. Lakini chikalika chibwani mtoto yule alikafariki. Mimi nilikapotezea tu, nikasema Mungu ataleta shani juu yangu mimi. Nuru, kama umeletewa mtoto yule asifati, ukalea, mapenzi yote yakahama kutoka kwangu kwenda kwa mtoto yule. Nikasema shega tu, mtoto alikakuwa yule, nikatoa wazo basi Nuru, tuzae mtoto mwingine, mimi nitaka nimwite Mariamu, mama yangu mzazi alikafariki. Lakini hata kwa yote Nuru ligoma, ulikasema tu yule mtoto yule asifati ndio mtoto wetu. Mimi nilikaumia kwa sababu si damu yangu. Mimi nilikataka damu yangu atoke kwenye mgongo huu wa Musa binti Simba. Lakini wewe huo upendo ulikaupoteza. Ulikafikiri nitakuwa na roho ya kumpenda mtoto yule. Ndio maana nilikawaza kila siku mtoto yule aende kwa mama yake. Mungu si asimani wala sadala. Mtoto yule kafatwa leo kaondoka. Bado tubaki mimi na wewe tuijenge familia hii. Bi Musa binti Simba azidi kuwa mkubwa. Musa binti Simba na wajukuu na watoto katika mjengo huu. Eti leo unakusanya vilago na mabegi hivi uondoke. Yaani Nuru wewe una kama mapenzi ya kweli ya zamani niliyokutoa kwenu Chimanenga kule. Leo hii yote yamekwisha. Chimaleka chipwali. Yaani moyo huu mtima unauma kweli kweli, nisikwambie Nuru. Na nisikwambie mtu mapenzi anapoumiza. Mtoto wangu mimi nakumbuka Nuru. Kama mtoto wangu angekuwepo, na nini mimi ninchukia sifati. Nuru, basi hebu kuwa basi hata na roho ya huruma. Hebu waza na kuwazua juu ya hiki nilikakiokea juu yako. Hebu ona mtima wangu unavyouma. Kwa nini niache mwenyewe mpweke kwenye nyumba hii Nuru? Mimi nitatoa masikini binti si. Chibalika chipwali kweli.
Musa, hata mimi ni mama. Tena nampenda sana mwanangu.
Wanuru wewe. Jamani maneno haya. Wanuru. Maneno haya. Na kosa ni nini mimi nilikamfanyia mtoto wa kike yule? Kosa langu ni kusema sifati aondoke na aze. Maneka chikwaya kweli chiba baba yangu mimi.